Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Missioners, praise God.
Amen. Asifiwe.
My desire tonight,
nataka jioni ya leo,
I see missioners shouting for the Lord.
Naona wanamishonari washangilie Bwana.
Land cannot receive healing.
Hapo hapawezi pokea uponyaji.
Unless we shout.
Kama hatupigi kelele kwa Yesu.
Cannot fall.
Nyuta haziwezi zikaanguka.
Unless we shout.
Kama hatupigi kelele.
I am calling upon all missioners.
Na sasa naita wanamishonari wote.
Celebrate for Jesus. Celebrate for Jesus. Celebrate for Jesus. My name is John.
Na mimi naitwa Onesmus.
And allow me to use your few minutes.
Niruhusu nichukue muda mfupi sana.
I promise I will not take much of your time.
Sitapitisha muda.
So if you are passing, I request you pause.
kwa hivyo kama unapita, Naomba usimame.
If you are doing your business is at home, I request for your ear.
kama unafanya biashara kule, Naomba unisikize.
If you are doing your activities, if you are doing your riding boda boda, I request for your few minutes.
kama unafanya mambo yako, kama unaendesha hata Nataka uchukue muda mfupi.
I know that God will bless you.
na najua Kwamba Mungu atakubariki.
We have come in this place.
Tumekuja mahala hapa.
I know even if I don't know the name of the place, panaitwaje, allow me to use Tulwop.
hata kama sijui Wacha niseme
Allow me to use Tulwop.
Nitasema Tulwop.
We have come here.
Tumekuja Tulwop.
To speak light. We have come here.
Tumekuja Kutangaza.
to speak light. We have come here to proclaim light. We have come here to make sure that the light shines upon you. We have brought light to shine upon this land. We have come to declare light must shine. You must arise. You must arise and shine. Your light has come. I request somebody to read for me Isaiah 61.
Oh, Jesus.
Tutasoma Isaya 60.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Isaya 60.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Isaya 61.
60 verse 1.
60:1. Maandiko yanasema, "Ondoka, angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja."
Hallelujah.
Amen.
Simamia hapo. The word has said,
Maandiko yamesema,
"Arise, shine."
Inuka uangaze.
Not arise and shine.
Ya kwamba usiinuke.
Allow me to give you some revelation as we continue.
Wacha kupe ufunuo tukiendelea.
Yes, it takes an action.
Lazima ufanye jambo.
So it is a step of faith.
Ni lazima uchukue hatua ya Ya kwamba uinuke.
imani. To arise. After arising, when you arise, at that height, you will shine.
Na ukiinuka, ukiinuka, ukiwa pale, Lazima Utaangaza.
You will shine. So the only problem is that you need to arise.
Kwa hivyo shida Ni kwamba uinuke.
Mtu wa Tulwop.
Mtu wa Tulwop.
We are here.
Tuko hapa.
To request you.
Ya kwamba tuko Tuko hapa.
We are here. To ask you.
Kuagiza.
To arise.
Ya kwamba uinuke.
Because the light has come.
Kwa maana nuru yako Imekuja.
Arise.
Inuka.
Arise.
Inuka.
I do not know whom I'm speaking to. But the Spirit of God is confirming that tonight somebody needs to arise. After you arise, shining will be your possession.
lazima
You will shine. You will shine. The reason because the light has come. You can see here. You can see us here. I think we are just students. No. No. We carry light. We carry light. And this is the light that we have brought to the people of Tulwop, to the mzee of Tulwop, to the mama of Tulwop, to the mwanarika of Tulwop. What you need, you need to arise. You need to arise. You need to arise. At that moment of arising, there will be shining. There will be shining. There will be shining. The reason is because the light has come. The light has come. The light has come. The light has To tell you about this light.
Wacha nikwambie kuhusu hii nuru.
You are asking yourself, which kind of light is this? Allow me to take you briefly about this light.
Wacha Kuhusu
When you read in the book of John, chapter 8, chapter 8, verse 12, it says, Jesus was responding to them.
ukisoma 8, 8, 12, maandiko yanasema, Yesu akawaambia, Alikuwa akiongea na
He was talking to them. He said, I am the light. I am the light. So whenever you hear us speaking about the light, we are speaking about Jesus. We are speaking about Jesus. When you hear us proclaiming about light, we are proclaiming Christ. We are proclaiming Christ. We are speaking about Christ, who is the light. He is the light. That when you take a step of action, when you make an action, when you take a step of faith, this light will make you shine. Will make you shine. I'm speaking to somebody who is crying because of their family. I'm speaking to mama who is crying for their family. His husband is a drunkard person.
Baba ni mlevi.
And I know, I know, Maybe you have been going to church and you are asking about, who is this God whom I have served for years and he is not delivering my mzee, he is not delivering my husband.
Najua. Unajiuliza, huyu Yesu
Tonight we are speaking about arising, about arising, arising, arising. Ukiinuka, wakati unainuka, wakati unainuka, mambo yanabadilika. Maana huwa nuru imeingia, na tumesema nuru ni Yesu. Wakati nuru inaingia kwa familia yako, wewe mama unayenisikiza, wewe mzee unayenisikiza, wakati Yesu anaingia ndani yako, kuna mambo yanaanza kulainika, kuna mambo yanaanza kuwaka, kuna mambo yanaanza kuangaza. Masomo inaingia kwa familia yako, uponyaji unaingia kwa familia yako, kuinuliwa kunaingia kwa familia yako. Hallelujah. The light we are talking about
Nuru ambayo tunaongelelea hapa Ni Yesu Kristo.
is Jesus. And what about this Jesus?
Na nini kuhusu
When you read your Bible well, you will see that this light that he met, he met, he met with a woman who was bleeding for 12 years.
ukisoma, utaona hii nuru ya kwamba alifanya, alipatana na Aliyekuwa anatokwa na damu.
And when this woman realized that this is light, touched his cloth, touched his cloth, and instantly, underline instantly, underline instantly, she received healing.
Na alipopatana na kwamba akaona hii ni nuru, akashika, akagusa na akapona,
So this confirms to me that the moment you allow Christ, light, the moment you allow Christ, light, this meeting, as you hear this voice, the moment you accept Christ, things will happen instantly. You receive healing instantly. You receive what you have been praying instantly. I'm not speaking about rumors. I'm not speaking about rumors.
Hatuongei ndoto.
Hallelujah. I'm not speaking about rumors.
Hatuenezi jaba hapa.
I speak of something I am sure of.
Tunaongea kitu ambacho tuna uhakika.
Because him, the light is in me.
Ya kwamba hiyo nuru iko ndani yake.
I can confirm to you.
Naweza nikakwambia ya kwamba hiyo nuru ikiwa ndani yako, Kuna mambo
When this light is in you, you not even need to consult. There are some things you need to consult him.
Kuna mambo tu utamuuliza Yesu.
You need to realize that there is light in you.
Ukijua uko na
And darkness will flee away. Darkness will flee away.
Hakutakuwa na
Darkness of sickness.
Yes.
The darkness of sickness.
Magonjwa.
The darkness of lacking. The darkness of those things you have been going through. The moment you allow this light, that darkness cannot comprehend it. No, it can no longer comprehend it. It can no longer comprehend it. Hallelujah. This light we are talking about is the same light that we found somebody sitting somewhere for 38 years. And when now this light came upon this man, he received healing. He carried his mat. Alibeba mkeka. Alijitwika godoro. Na wakati alijitwika godoro, About light.
Tunaongelea mwanga.
The light that came across a friend of him. Who was Lazarus. Man has died. There was bad smell that was coming from his grave. But when light came,
Lakini mwanga ukaingia. Lakini mwanga ulipoingia,
nuru iliingia. Wakati nuru iliingia, there was no death. Death was no more. There was life. When you allow this light in your life, there will be life.
katika maisha Utakuwa na maisha.
Not just life, but life in abundance. Can you read your Bible? Can you read your Bible? In the book of John
Katika kitabu cha Yohana inasema,
10, the word says
Biblia inasema
that only thief comes to steal, kill and destroy.
Ya kwamba mwizi anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
This is it now.
Hii ndio sasa.
Devil comes steal, kill, and destroy.
Shetani anakuja kuiba, kuua Na kuharibu.
But I, light, I have come so that you may have life, in abundance.
Lakini mimi, mimi mwanga, nimekuja ili ya kwamba mkawe na mwanga Na ukawe nao
When you allow light in you, you receive abundance of life.
Ukikubali Unapata
You receive abundance of life.
Unapata
And the song God loved the world.
Kwa sababu
He gave his only begotten Son.
Akapenda mwana
That whosoever believes in him may not perish, but have everlasting life.
Uzima wa milele.
Is light. Is light. In other words, is everlasting life. Is everlasting life. At the moment you allow him in you, you receive everlasting life.
Unapata mwanga wa milele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Speaking to a certain family.
Ninazungumza na familia moja.
Certain drunkard man who has been crying on how he can leave those things.
Ninazungumza na mtu mmoja Ambaye analia kwa nini ataacha.
I know it is impossible to leave.
Ninajua ni ngumu kuacha.
I know it is impossible to stop.
Ninajua ni ngumu
That's why I did not come here to tell you to stop.
Ndio maana sijakuja
I came here to connect you with the light.
Nimekuja kukuunganisha Na mwanga.
But when you allow this light in you, the darkness will flee. The darkness will have no place in you.
Itakosa mahali.
Drunkenness will not have place in you. That prostitution will not have place in you. Because the light has entered. Because the light has entered. When you read in the same Isaiah, chapter 60, starting verse 2 downwards, you realize there are benefits of this light in you.
Ukisoma Isaya, ukisoma utagundua ya kwamba Kuna faida ya mwanga
Will attract many people.
Itakusaidia.
They will come and ask, "How did you do it?"
Watakuja kuuliza,
So if you want to be a good advisor, if you want to be a good village elder, if you want to be a good husband, allow light in you. Your wife will console you. Your children will console you. If you want to be a good mother, if you want to be a good mother of your children, accept this light. Accept this light. They will come. Atakuja. Watoto ambao walienda hawapigi simu tena, hao ambao walienda hawashiki simu zako. Jioni ya leo na anasema, Bwana anasema, ruhusu aingie ndani yako, ruhusu aingie ndani yako.
Today,
Anasema ya kwamba ambao walisema watashika simu zako, watakutafuta wenyewe. Watoto wao walisema huwezi wakakutii, watakuja kuomba msamaha. Sasa wakati nuru inaingia, kila kitu kinabadilika. Wakati nuru inaingia, mambo yanaanza kulainika. Wakati nuru inaingia, mambo yanaanza kuwa sawa sawa.
And becomes the good.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nini?
I want to conclude.
Nataka kumalizia.
I want to maintain my promise.
Nataka nimalizie na niweke ahadi yangu.
You are hearing my voice.
Uko hapo na unasikia sauti yangu.
You are struggling with drunkenness.
Unapigana sana na ulevi.
Waambie ya kwamba na wewe ni mlevi.
Na wewe ni mlevi.
Situmie sentensi mrefu, mlevi ni mlevi.
Wewe ni mlevi, mlevi.
So if you are there and you are struggling with drunkenness, God is calling you.
Wewe uko hapo na wewe ni mlevi. Yesu anakuita.
Hear this voice.
Sikia hii sauti.
Hear this voice.
Sikia hii sauti.
Hear this voice.
Sikia hii sauti.
I am calling you to come running for this light.
Ninakuita ukuje ukikimbia Kwa hii mwanga.
For this light.
Ukimbilie mwanga.
For This light.
Ukimbilia mwanga.
You might be hearing my voice.
Unaweza kusikia sauti
And your family is not stabilizing.
Na maisha na haiko sawa.
Your family are Experiencing some struggles. You are not in good terms with your husband.
Hauko sawa na
You are not in good terms with your wife.
Mume wako.
Maybe she went to their home.
Alienda kwao.
Left you with the children.
Alienda kwao.
Tonight God is calling you. That you may allow this light in you. He is calling you. That you may allow this light in you. I'm speaking to that businessman. I'm speaking to that business person. You have been stuck in your business. Maybe you are working. Unafanya biashara.
Unafanya biashara.
Pesa yote unapata, magonjwa yanatoka mahali haijulikani. Inabeba ile pesa yote. Jioni ya leo, Bwana anakuita.
The Lord is calling you.
Anakuita.
The Lord is calling you.
Akuweke huru. Maana yeye ni nuru.
Because he is the light.
Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye kuna mgonjwa ako nyumbani na mumetafuta kila aina apone, mpaka mmeitisha namba za kwenda Kitui ili mkaende kwa waganga, na hata huko kuna waganga pia, lakini umejaribu imeshindikana. Jioni ya leo Yesu anasema, mjaribu, jaribu huyu Yesu. Yeye hata si mponyaji, yeye ni uponyaji. Yeye anatamani ahakikishe uponyaji ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya mzee wako, ndani ya watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Maandiko inasema, mahali popote Yesu aliingia, tenda mema.
The Bible says, wherever Jesus went, He did better.
Jioni ya leo, Yesu yuko kwenye huu mji.
Today, Jesus is here.
Yesu kwenye hiki kijiji.
Jesus is here.
Na nina hakika ya kwamba lazima afanye jambo, lazima afanye jambo kwa yule atakayeamini, kwa yule atakayeamini.
And I am sure
Maandiko yanasema, abarikiwe anayeamini, maana itatendeka, maana itatendeka. Wakati unaamini, kuna vitu unachochea, zinaanza kuchochea, zile nuru ianze kufanya mambo. Maandiko yananiambia, abarikiwe yule anayesadiki, maana itatendeka. Wakati unaamini, wakati unaamini, mambo yanatendeka. Ninakuita ewe mama unayenisikia, kuna mambo fulani umekuwa ukiamini Bwana akutendee. Ninakuita wewe mama ambaye kuna mambo umekuwa ukililia Bwana akutendee, lakini mpaka saa hii haijatendeka. Ninakuita mahali hapa, muamini Bwana pamoja, na ninajua itatendeka. Naongea na wewe mzee ambaye kuna vitu umetamani kuanzisha, kuna miradi umetamani kuanzisha, lakini hata ile kipato, hata ile capital ya kuanzisha yale mambo hauna. Bwana anasema yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu. Anasema wakati unamfuata, pokea vyote, pokea uzima. Haleluya, Kwa hivyo nauliza kila ambaye anasikia sauti yangu,
haleluya. I'm asking those that are hearing my voice.
Unaweza kuwa uko nyumbani,
It might be that you are at your place.
Ukawa kwenye gari lako, Ukawa kwenye bodaboda.
You may be in your vehicle. You maybe you're in your
Ninakusihi kwa jina la Yesu, Ukasongee mahali hapa, tukamalizie pamoja.
Asking in the name of Jesus. So that we can finish.
Na ninajua ya kwamba Bwana atakutenda wema, Bwana atakuponya.
I know God will do you good.
Wewe ambaye umekuwa na mguu umekuletea shida kwa muda mrefu, jioni ya leo Bwana anasema, jaribu, yeye ni nuru, yeye ni mwanga. Wakati unapojaribu, atakuponya. Wewe umekuwa na shida ya kuumwa na kichwa, kuumwa na tumbo, jioni ya leo Bwana anataka amalize once and for all.
Mara moja iishe.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Hallelujah.
Unaweza kuwa unasikia hii sauti yangu
You may be hearing this voice And you are not born again.
na hujaokoka. Mimi, allow me to tell you freely.
Acha nikuambie kwa urahisi.
Allow me to tell you this out of love I have for you.
Acha nikuambie kwa sababu ya upendo ninao kwako.
If you are not born again, if Christ comes now,
Kama hujaokoka, Yesu akikuja saa hii, Utaachwa hapo uende kwa moto.
he will leave you here. If you are not born again, and you have been praying, that thing cannot happen.
Kama hujaokoka na umekuwa ukiomba, Hiyo kitu haitafanyika.
A foreign father, it is very hard to help certain child.
Baba ambaye ni wa kigeni hawezi msaidia mtoto ambaye si wa kwake.
You have first to allow him to become your father.
Lazima umruhusu awe baba yako,
So that when you present your request to him, he receives you as a child.
ili ya kwamba utaweka maombi yako kwake, Atakuchukua kama mwana.
So if you are not born again, and you are in our midst, and you can hear my voice, I request that you raise up your hand.
Kama hujaokoka na uko kati yetu na unaweza sikia sauti yangu, Ninakuomba uinue mikono Tuombe pamoja.
Pray together. We pray together.
Tuombe pamoja.
So that your name be written in the book of life.
ili ya kwamba jina lako Iandikwe katika kitabu cha uzima.
Your name is not written in the book of life, you are not saved.
Ili ya kwamba jina lako jina lako halijaandikwa
You are not saved.
Hauko sawa.
You are not saved.
Hauko sawa.
You are risking, my friend. You are risking, my mom. You are risking, my papa. God is calling you. So that step number one, you may allow him to write your name in the book of life.
katika Andike kitabu chako, jina lako katika kitabu cha uzima.
Mkono wako juu kama hujaokoka na unataka kumpokea Yesu.
Lift your hands if you're not born again.
Nobody has reason not to be born again.
Hakuna ambaye ana sababu ya kukosa kuokoka.
So it will be shame on you
Itakuwa aibu kwako
if we do this day one and tomorrow day two crusade here and the other places.
Na tukifanya hii mahubiri hapa leo na kesho alafu na siku ingine,
We leave you, your name being wrapped in the book of life.
Na tukuache hapa na kama jina lako hajaandikwa kule,
And we leave you when your name is written in the book of death.
Na tukuache katika kitabu cha kifo, Utalia.
You will cry. Hallelujah.
Hallelujah.
Raise up your hand wherever you are.
Inua mkono wako Tutaomba pamoja nawe.
We will pray with you. We have missionaries who can pray with you.
Tuko na wamishonari wataomba na wewe.
See you and they come and pray with you.
Watakuona na watakuja kuomba pamoja na wewe.
If you are in our midst and you are sick, maybe there is somebody at home who is sick.
Kama uko kati yetu na uko mgonjwa, labda kuna mtu Ambaye ni mgonjwa.
God says in Ezekiel,
Baba anasema katika Ezekieli,
he has waited for somebody to stand in the gap
amekuwa akingojea asimame katika pengo kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya watu wa familia, Ili ya kwamba kusikuwe Usimame katika pengo, Usimame katika pengo
behalf of their family, there will be no destruction. May you stand in the gap. May you be here on behalf of your family. That family member, that family member who is sick, you are here to take healing to them.
familia ambaye ni mgonjwa, uko hapa Uko chukua
You are here to trust God on their behalf in the name of Jesus.
uko hapa uchukue kwa ajili yao Jina la Yesu.
If you are sick, if you are here, and there is something you have been trusting God with, I am raising my voice to call upon you to take a step of faith and come so that we may pray together, so that we may pray together, so that we may pray together, so that we may pray together in the name of Jesus.
Kwa hivyo kama kama uko hapa, Tuombe pamoja Jina la Yesu.
Acha nitumie Kiswahili. Hata sasa interpreter tulia sasa. Kama uko hapa na wewe ni mgonjwa, kuna mahali umekuwa ukiumwa na unatamani Yesu akuponye, chukua hatua ya imani, songea hapo mbele, tuombe na wewe uone kama utapona. We are sure of this Jesus.
Tuko na uhakika wa huyu Yesu.
We are sure of this Jesus.
Tuko na uhakikisho wa Yesu.
We have tried him.
Tumemjaribu.
We have tried him.
Tumemjaribu.
And we can tell you, he is healing.
Na tunaweza kukuambia Yeye anaponya.
He is healing.
Anaponya.
He is giver of life.
Anapatiana Anapatia Anapatia Yeye ni mpaji wa afya.
He is giver of good health. He is giver of peace.
Yeye ni mpaji Wa amani.
His name is Prince of Peace.
Jina lake Ni mfalme wa amani.
Father, we worship your name.
Baba, tunakuinua.
We thank you, Lord, because you are mighty.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mkuu.
Thank you, Lord, because you are glorious.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu.
My Father, we believe that your word, my Father, has reached them that you intended.
Wewe tunakuamini ya kwamba neno lako limefika, Ya kwamba kwa wale ambao naomba
I pray that you may follow it to the latter in the name of Jesus.
ya kwamba uifuatilie Kwa jina la Yesu.
Kabla hatujamaliza na wewe ni mgonjwa, inua mkono.
If you have not finished and wewe ni mgonjwa.
Hata wale mko nyuma yangu, inua mkono kama wewe ni mgonjwa.
Just raise your hands if you are sick.
Tutakuombea na utapona.
We will pray for you and you will be well.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Thank you, Lord. Give us a worship.
Hakuna wa kufanana na Bwana. Fanana. Oh, hakuna wa kufanana na Bwana. Oh, nimetembea kote sijaona kama wewe. Oh, hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, hakuna wa kufananisha Jehova.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord, because you are mighty.
Asante kwa sababu wewe ni mkuu.
My Father, we called upon you and you never failed us.
Baba, tulikuita Na hakuna siku ulituangusha.
According to the testimonies, my Father,
Kulingana na ile ushuhuda zilizowekwa,
none of our prayers you never, my Father, answered.
Hakuna ombi letu ambalo tuliomba hukujibu.
So, my God, we know this one you will answer.
Hivyo Baba yangu, Ninajua hii utajibu.
Your word tells me the moment your disciples allowed you in the boat,
Neno lako laniambia wakati wafuasi wako walikukubalia uingie katika
they arrived on the other side of the shore instantly.
Walifika kule kwingine mara moja, Walifika saa hiyo.
They arrived immediately. I know you are going to command something.
Ninajua unaenda kuamrisha kitu kwa mama yetu hapa, huyo mwana
Our mom here, that daughter who is, my Father, sick, who is not well.
ambaye ni mgonjwa, baba yangu, Ambaye si hayuko sawa.
My God, my Father, we trust in you.
Baba yangu, Mungu wangu, Ninaamini kwako, naamini kwako Ya kwamba unaponya, Uko hapo.
We trust in you that you are a healing. You are there. My God, we speak now.
Na Baba, tunaomba ukazungumza Healing.
Healing. We speak healing.
Tunanena baraka,
We speak healing. We speak healing.
Tunanena uponyaji Jina la Yesu.
In the name of Jesus. I set her free from every struggle.
Ninamweka huru Kutoka kwa hiyo Kutoka kwa hiyo Ninamweka huru kutoka kwa hiyo baba yangu Ambaye imemfunga.
From every struggle. I set her free from that, my Father, which is suffering. Ninamweka huru Bwana. Ninatamka uponyaji. Kizunguzungu sio sehemu yake. Kizunguzungu sio sehemu yake. Roho ya kizunguzungu ninakukemea, ninakukemea. Hauna mamlaka juu ya yule msichana kwa jina la Yesu. Tunatangaza uponyaji, uponyaji wa milele. Tunatangaza uzima, uzima wa milele. Tunatangaza uzima, uzima wa milele kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Tunaamini Bwana umemponya. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Thank you, my Lord.
Thank you,
Because you are faithful. Thank you, Lord, for using us.
Asante kwa kututumia.
Thank you for the calmness.
Asante kwa sababu
Thank you, Lord, because you are mighty.
Asante kwa sababu wewe ni mkuu.
No weapon forged against your servants that shall prevail.
Hakuna Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you because you are faithful.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
And my Father, you are healing this land.
Na kwa sababu unaponya hii nchi.
Thank you because this land is no longer in darkness.
Kwa sababu hii mji haiko tena kwa giza.
Thank you because you are light.
Asante kwa sababu mwanga wako
My Father has comprehended every darkness here.
Imeingia na ikatoa kila giza.
In the name of Jesus, we believe in you.
Kwa jina la Yesu. Tunaamini kwako.
In Jesus' mighty name, we pray and believe.
Kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.